Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Na kati. Naam, kwa habari tulizonazo hivi sasa ni kwamba yule striker au tunakwambia kiungo mshambuliaji, yani attacking midfielder wa hatari mwenye maufundi ya kutosha ambaye amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamejikusanyia umaarufu mkubwa kulingana na kiwango chao ndani na nje ya nchi. Yani hapa tunazungumzia Ibrahim Ajibu Migomba. Kama unavyojua, huyu ni miongoni mwa attacking midfielder au ma striker ambao wana uwezo wa kufanya chochote, kupiga chenga, kufunga na kufanya kila aina ya mbwembwe katika ili kufanya mpira uende vizuri. Naam, kwa habari tulizonazo ni kwamba Ibrahim Ajibu Migomba amefunga safari kuelekea Cairo, Misri, ambako ili kuonana na kocha wake wa timu yake ya Dar Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam, tunazungumzia Mwinyi Zahera, katika kubadilishana mawili matatu. Naam, taarifa zilizotufikia kutoka katika vyanzo vyetu vya Vumbua TV, ambapo miongoni mwa waandishi wetu au ripotazi wetu wako Misri huko, wanasema Ibrahim Ajibu alikaa kikao na Mwinyi Zahera ili kuweza kudiskasi mustakabali wake katika klabu ya Dar Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam. Naam, katika mazungumzo hayo yaliyorekodiwa ni kwamba Mwinyi Zahera na Ibrahim Ajibu, Mwinyi Zahera ambaye yuko na kikosi cha timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika AFCON 2019 inayoendelea hivi sasa katika taifa la Mafarao, yani tunazungumzia taifa la Misri, ni kwamba Mwinyi Zahera wamezungumza na Ibrahim Ajibu kwa urefu zaidi umuhimu wa Ibrahim Ajibu kubaki katika klabu ya Dar Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam, ambapo pamoja na ofa zote alizozipata kutoka TP Mazembe, Simba na timu zingine zote nje ya nchi kama Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, lakini Mwinyi Zahera amemsihi Ibrahim Ajibu kwamba kwa sasa wamesajili kikosi kipana ambacho kina wachezaji wengi sana wa kimataifa kama akina Ali Sonso, akina Isa Bigirimana, Patrice Sibomana, akina Mebini Kalengo. Anasema Ajibu, unataka nini? Ajibu tulia Yanga, Ajibu tulia Yanga. Kwa nini? Kwa sasa ndio muda wako wa wewe kucheza soka lako la mafanikio, na unaweza ogopa usije ukapishana na mafanikio kama ambavyo ulipishana nayo ukiwa Simba. Baada ya Simba kukaa ukame muda mrefu ukaja Yanga, lakini umekuja Yanga hujapata kikombe cha aina yoyote. Lakini kwa sasa anasema Yanga ni muda wake kutamba, Yanga ni muda wa kutamba kwa sasa na kuwakusanya mashabiki kutoka katika kila kona ya dunia hii ikiwezekana, na kufanya makubwa. Na wameahidiana kwamba Ibrahim Ajibu amemwahidi Mwinyi Zahera kwamba atapambana kwa kadri anavyoweza ili kuifanya Yanga na yenyewe itoboe katika michuano mikubwa ya kimataifa. Yaani tunazungumzia michuano ya CAF Champions League ambayo Yanga itashiriki msimu wa 2019 2020. Na katika kumalizia, Ibrahim Ajibu anasema lengo lake ni kucheza katika nchi za Ulaya, lakini anaona kwa sasa ngoja atulie ili aweze
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.